Today our objective, I start today building my base, okay?
Mm.
Looking for key players in the group. It's very important, and I am very happy about the performance of the team, okay?
Mm-hmm. Yeah.
We play very well, good compactness, we play attack every time.
Mm.
Pô, you lose four opportunities inside the box, okay?
Yeah.
About the result, it's football, but we play very well, really, really.
Mm-hmm.
We play very well. I am very happy about the performance of the players. My middle field, my defensive system stay together every time is very, very important for our future, you know.
Mm-hmm.
Now, because I start, I am here 4 days. I have 4 days with this group for prepare, for building, for give opportunity, for looking for the key players, because for me it's very important. And I am very happy because the first time, good contact with the players and building good relationships and more, the most important, good performance inside the pitch.
Okay.
Because Dofra, our opponent today is big team, outside, okay, is very, very important. I am very happy about the performance of the team. It's the most important.
Mm-hmm.
Sometimes you win, sometimes you draw, but the most important, I start now, I'm very happy about my players because they understand very fast our strategy, our style.
Performance. Mm-hmm. Are you shocked 90 minutes without a goal?
Really, you remember in first half, I think we stay 3 times inside the box.
Mm.
But before stay inside the box, we build this action. It's very, very important because the first time I play here the first time with this group, new philosophy, new strategy, but they accept, they understand very fast.
Yeah. Mm.
About this point is very, very important for our future.
What are you going to improve for the next game?
Listen, our objective will be Champions League, okay?
Yeah.
But you have 2 games in Premier League, okay? But the most important, I come here for build a strong team for Champions League, okay?
Yeah.
Second point, I think we have time, and today, for me, very good feedback about the players.
Mm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
It's the most important because football, you need to play strong with personality. Because I like too much our team stay with the ball, samba, ball possession, but outside one good opponent is very, very important because we play with personality.
Yeah. Mm-hmm.
We put outside our personality, our talent in the pitch. It's very, very, very positive.
But they didn't shoot to the goal as you always told them.
Yes, for example, today I cannot use another strike because he's injured.
Mm-hmm.
Okay, I have today just one strike. But about that, I change my strategy for example, without ball, 2 or 3 middle field, come back, stay behind, captain, okay?
Mm-hmm.
About what? For close space, for stay together. About that, we play very well, you know? And our opponent, the red coach, spoke with me. Coach, congratulations, your team play very well. About the very good performance here. Okay, congratulations. I'm very happy to say me because, you know, after 4 days, I check, I give opportunity, I try my players, poor, they understand very fast, my friend.
Mm-hmm. Mm.
Good future for Simba, sure.
Yeah.
Ligi ndio inaanza wiki ijayo, ligi ambayo ndio la salama. Ina maana ukipoteza, ukifungwa, shughuli imekwisha hapo. Na maana sisi bado tuna deni na Yanga. Yanga katuzidi pointi 6 na ligi itakuwa ngumu sana. Mimi nasemaje, yeyote anaweza akafungwa na yeyote anaweza akawa bingwa. Tukitulia, mechi zetu ambazo ziko mbeleni, tukifanya vizuri, tupata pointi 3 kila game, na kama kwa mfano kama wapinzani wetu akija akidelay, Simba anaweza akawa bingwa, lakini bado na sio jambo jepesi, ni jambo gumu. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa juu naye anapambania naye kuja kuongoza pale na kuweza kuchukua bingwa. Lakini imani, tuombe dua inshallah, Mungu akipenda Ligi inafikia ukingoni hivi na inaenda ukingoni, bingwa atakuja kujulikana ni nani.
Huoni mwananchi akikupa wakati mgumu kutokana na hataki kuachia pointi yoyote?
Hiyo ni kweli, ni kweli. Ukiangalia Yanga ana aggregate point 6 nyingi sana kwenye ligi yetu. Na ukiangalia na mechi zetu. Lakini nasemaje, huu ni mpira, sijiamini sana, sio asione kama tayari ligi tayari kashaimaliza. Hakuna. Kilote linaweza kutokea. Hata sisi pia tunaweza tukapambana tukapata tukawa mabingwa. Yeye akaja akadrop. Lakini na imani tuombe Mungu, turudi salama salimini, tuje kupambania kwenye NBC, tuje kupambania kwenye Azam Federation, tuje kupambania katika klabu bingwa. Simba hawezi kuja kuwa bingwa katika nchi hii.
Unahisi Simba hii inaweza ikafanya kitu gani hasa kimataifa kila ukiangalia?
Tukitulia na zile target zetu na zile plani zetu ambazo sisi tunazo, ambazo sisi tulizoamua, Simba mimi nakuhakikishia, naongea nimeshika tasbihi. Mimi mtu wa dini nimekwambia shehe, nimeshika tasbihi. Hii ukishika kitu kama hiki, kama ukiwa na kitu kama hiki, kama wewe sio msafi, unaweza hapa ukaanguka hapa, ikabaraa. Lakini mimi nakuhakikishia shehe, Simba anakwenda kwenda hatua ya nusu finali kwenye klabu bingwa. Nakuhakikishia shehe, nitafute mimi dua yangu ni mali mwingi kitu kama nitakwambia dua tawe katika maisha yako utafanikiwa. Kwa hiyo nitafute, Simba atakuja kuwa anaenda kuchukua, anaenda kuwa kwenye nusu finali, kuwa nusu finali kuingia ya klabu bingwa. Nakwambia shehe wangu, mimi nakwambia mimi mtu wa dini shehe. Nikisema mimi mdomo wangu huu mdomo huu umeumbwa, nikisema nimesema. Nikwambia dua mbaya wewe ufanikiwe kweli. Sababu mimi niko katika dini shehe. Nakwambia hivi vitabu vyote.
Je, wananchi wanaomwambia kwamba Faisal akitoka pale hatafanikiwa, wewe unampa dua gani Faisal?
Kwanza nasema mimi kama shehe ambaye naelewa hivi vitu, mimi nasema Feisal atafanikiwa. Atafanikiwa. Mdomo wangu ni mdomo wangu, nikizungumza nimezungumza. Feisal atafanikiwa. Na hii sakata lake ya Young Africans atawini, itakuwa vizuri, na katika maisha yake timu ambayo anakwenda Feisal atafanya vizuri zaidi. Wale ambao walomwombea dua mbovu, dua mbaya ziwarudie wao, na kuhakikishia Feisal atakuwa ni bora zaidi katika kiwango chake cha Yanga alichokionyesha. Atafanikiwa, kila kesi yake itaisha vizuri, na huko anapokwenda atafanya vizuri zaidi.
Huko anakokwenda tena mazuri maneno ya Rogers Simba. Unaweza ukaacha comment yako kwa stori zote tulizozungumza, tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.
Yanga ana aggregate point 6 nyingi sana kwenye ligi yetu na ukiangalia na mechi zetu. Lakini nasemaje, huu ni mpira, sijiamini sana, sio asione kama tayari ligi tayari kashaimaliza. Hakuna. Kilote linaweza kutokea. Hata sisi pia tunaweza tukapambana tukapata tukawa mabingwa. Yeye akaja akadrop. Lakini na imani tuombe Mungu, turudi salama salimini, tuje kupambania kwenye NBC, tuje kupambania kwenye Azam Federation, tuje kupambania katika klabu bingwa. Simba hawezi kuja kuwa bingwa katika nchi hii.
Unahisi Simba hii inaweza ikafanya kitu gani hasa kimataifa kila ukiangalia?
Tukitulia na zile target zetu na zile plani zetu ambazo sisi tunazo, ambazo sisi tulizoamua, Simba mimi nakuhakikishia, naongea nimeshika.